Usiende mbali, msaada uko karibu nawe. Ubarikie, kujibu mahitaji. Hakuna kinachomshinda yeye, vyote anajua. Mungu wetu anajua, vyote anajua. Yeye aliumba jua na vya chini ya jua, vyote anajua, vyote anajua.
Karibu ndugu mtazamaji wa Star Extension Gospel Time. Leo tunaenda kuzungumzia kuhusu familia, na ninaamini kwamba maneno tutaenda kuyasoma siku ya leo itakuwa baraka kwako kama jinsi ilivyo baraka kwangu. Itaenda kujenga na kupatia katika njia ya kumwelekezo wa Bwana. Haya, mbele ya kuanza vitu vyote, kama jinsi Yesu ameanza na maombi na akamaliza na maombi, acha basi tumshukuru Mungu kwa kipindi kama hichi. Mtakatifu, tunakushukuru, tunasema asante kwa muda kama huu na kwa maneno ambayo tutaenda kuzungumza siku ya leo Bwana. Isitoke katika akili changu wala jinsi ninavyojisikia, lakini tokane na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Utuongoze na utufunulie kama jinsi unavyotaka. Acha maneno ya Bwana tutaenda kuyasema siku ya leo kama jinsi ilivyo baraka kwangu, ipate kuwa na baraka kwa wale wanatazama muda kama huu. Nikiomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Tito sura 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Tito sura mstari wa 2 mstari wa kwanza hadi 5. Lakini wewe na mambo hapa, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, na ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kuwafanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe kwa ajili ya neno hili. Haya maandiko yanamaanisha sana makubwa ndani ya maisha yangu. Nilipoyasoma yamenijenga sana na kanifariji. Na ninaamini kwamba na Biblia inasema unapojua kutenda mema usiyatende ni dhambi. Ukijua kwamba kitu hichi kimekuwa baraka kwako, unashindwa kipatia mwingine kipate kuwa baraka kwake, pia ni dhambi. Ndio maana nimeamua siku ya leo nipate kugawa maneno haya pamoja na wewe. Basi tunaenda kusoma hii neno, nasema kwamba lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho. Wakina mama wengi kuna mambo mengi wanayasema mbele ya vijana wadogo ambao watakuwa after them. Wanasema mambo ya kuwavunja moyo, hata nao wanavunjika hata moyo, wala kutupa tumaini ya kusema kwamba ndoa yangu na mimi itakuwaga hivi, kama ni hivi acha nikimbie, kama ni hivi sitakuwa katika ndoa, kama ni hivi kweli sipendi. Unakuta wamama wazima wanajiita kwamba tuko wa Kristo, tunamfuata Yesu kwa Bwana Mwokozi, lakini mambo tunayasema mbele ya watoto yanawavunja moyo. Inatuma hata na watoto waweze kufanya njia za kidunia, wasifate njia za kimungu. Mama unayetazama, wewe uko na funguo ya kusaidia huyo mtu ambaye yuko nyuma yako ili apate kuwa katika ngazi ambayo uko katika unayotembelea. Wewe uko mwenye uko na funguo ya kumfanya huyo anayekuwa nyuma yako naye apate kuwa juu yako kwa ajili ya vitu ambavyo umevitumia, kwa ajili ya mashauri umempatia, inamfanya hata naye apate na kuwa na ile bidii ya kusema kwamba kama mama amefanyikiwa, kama mama amefanya hivi, kumbe na mimi ninaamini ule Mungu wake atanifanyizia na mimi hivi.
Mama yangu, tunapokuwa katika kundi, tuiangalie ni maneno gani tunayasema. Biblia inatuambia kwamba tuseme maneno ambayo yana busara, maneno ambayo yana mafundisho. Ni maneno gani unayasema unapokuwa katika kundi na wenzako wa mama? Ni maneno gani unayasema unaposhauria vijana? Ni maneno gani unayasema unapoitwa upate kuwa mshauri katika ndoa fulani? Mama unayetazama, ninaamini kwamba hii neno itakuwa fundisho kwako wewe na mimi, kama jinsi ilikuwa fundisho kwangu, ilikuwa fundisho kwako pia. Na Biblia inasema kwamba tuwafundishe watoto wale wanaotufuata, vijana wadogo, kukuwa wenye kiasi. Yaani kuna wamama wengi ndani ya ndoa hawana viasi kabisa. Wakiona kama Beyonce amefanya hivi na anapenda afanye vile vile kama Beyonce. Ameona kama mtu fulani ameuza spare wax na anapenda afanye spare wax. Lakini inatokana ni mazungumzo gani mnapaswa kuwa wewe na baba ndani ya nyumba. Hayo pia ni mafundisho, kwa kuwa wewe kama mama una vijana ndani ya nyumba yako. Uko mwalimu katika vijana wale, uko mwalimu katika watoto wako wa kike na mwalimu katika watoto wako wa kiume. Maneno gani unayobishana mbele ya muona mume wako? Hayo yote mabishi ni mafundisho kwa watoto wako. Hale wanaofunzwa kufunzwa ndani ya nyumba watapeleka pia nje. Kumbe mama, upate kuwa dawa nzuri katika watoto. Tujifunze mimi na wewe kuwa dawa nzuri katika watoto, na watoto watakuwa dawa nzuri kwa marafiki zao pia. Ndio maana maandiko yanasema tunapowafunza watoto wetu tuwafunze katika akili na upole. Na ile upole inatokana ni jinsi gani wewe baba na mama mnachukuliana ndani ya nyumba. Kuna vitu ambavyo kama wakina mama ukweli tamaa ziko nyingi, hakuna kiasi ndani ya ndoa. Yaani tamaa ziko nyingi, unapenda ufanye kila kitu unaona mwenzako amefanya. Unapenda uguse kila kitu kenye mwenzako amegusa. Unapenda kufanya yani kila kitu kimeona ndani ya nyumba ya mwenzako, unapenda na wewe kikue ndani ya nyumba yako. Upate kukue na kiasi, ndugu yangu. Kiasi ni cha muhimu sana juu ya ndoa. Kwa kuwa kupitia ile kiasi kweli mtoto wako atasema nina mama. Hata rafiki yake hapo nje akikuwa na matatizo, huyo mtoto atasema ninaye mwalimu, wala nina mtu ambaye ataenda kusaidia. Unaona mtoto wako anakuletea mama, msaidie rafiki yangu. Jua anajua wewe uko mzazi ambaye una funguo nyingi. Kumbuka Biblia inasema kwamba Yesu amemwambia Petro, wewe nakupatia funguo yote utakayofunga chini ya jua itafungwa pia na mbinguni. Ni kitu gani unakifunga ndani ya ndoa yako? Ni kiasi gani? Ni mambo gani unayafanya ndani ya ndoa yako? Ni vitu gani unavizungumzia? Kiasi ni kitu cha muhimu sana. Usikuwe mtu mwenye tamaa. Usikuwe mtu wa kupenda kila kitu. Naona mambo ya fashion yanakuja na upate kuwa mwenye fashion. Chunga muda wako, kwa kuwa jinsi unavyokuwa na subira na ndio jinsi uko unafunza pia watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukiendelea tena katika maandiko hapa inasema kwamba sura ya 4 hiyo hiyo Tito 2 sura ya 4 inasema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Amen. Nasema kupitia mafundisho wewe mama utampatia mtoto wako wala binti anayekuzunguka. Sio mtoto wako tu umejizalia, lakini mtoto wako wa nyumba, mtoto katika imani, watoto wa rafiki ya watoto wako pia ni watoto wako pia. Watoto wa ndugu zako ni watoto wako. Watoto wa kanisani ni watoto wako. Ile unaona kwa ile kitu unakifanya ndani ya nyumba yako, kile ndio utaenda kuwafundisha pia nao, wakichukua katika ndoa zao, waichukua katika watakapokuwa na ume zao, watajua jinsi gani ya kuwachukulia kama jinsi ulivyokuwa mfano kwao. Haleluya. Kwa kuwa Biblia inasema kwamba hautapana kile kitu wewe ambao hauna nacho. Ni kitu gani ambao unacho? Kama ulikuwa na upendo, ukimuonesha mume wako upendo wa dhati, ukimuonesha heshima ya ukweli, hapana heshima ile tunaona katika mafilme, wala heshima tunaona ambayo watu wanacheza hapo nje lakini ndani ya nyumba ni uongo. Hapana. Ile heshima namuonesha mume wako na ile upendo na mpenda mume wako, watoto wanakuwa na ile admire, wanatamani sana, wanasema kwa kweli na mimi nikiowaka natamani nipate mke kama huyu, nikiolewaka nitatamani nipate kuwa na mume kama huyu. Hiyo ndio mafunzo tunapaswa kuwa naleta ndani ya nyumba. Ni mafunzo kama hayo tunapaswa kuwa tunaonyesha watoto wetu ili nao wapate kuwa mfano.
Wazidi kuwapenda waume zao, wapende watoto wao, yani wapate kuwa wanajisikia kwamba wana kitu fulani ambacho wamefundishwa kutoka kwa mtu fulani. Mungu amekupatia. Haukukuja tu duniani, haukuja katika ndoa ufanye mambo ambayo wewe peke yako unajisikia kwamba ni nzuri, lakini unafanya kitu ambacho kinampendeza kwanza Mungu, ambacho pia kinakuwa funguo na dawa ya wale wanaotufuata nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii maneno sana, haya maneno yananifunzaka sana mimi. Na saa moja unaweza kuwa hata mnakuwa mko hamsikilizani na mume wako, unapenda kupandisha sauti, lakini ukitizama watoto unasema jinsi nitakavyojibia mume wangu, mtoto anaweza kuwa na react, ana waza mama amekasirika, wanabishana nini? Lakini unaomba ile busara kutoka kwa Mungu, hekima kutoka kwa Mungu. Bwana unisaidie katika situation hii, nijibu namna gani? Saa moja kukua kimya hajakufanya kuwa mpumbavu. Unaweza kukaa kimya, afu baadaye mnakutana chumbani, namwambia baba, vile vitu umenifanyia sikufurahi, sikupenda kabisa, nimekwazika, sikupenda nikujibie mbele ya watoto. Juu naweza kuwa mfano mbaya mbele ya watoto. Napenda nikwambie mambo yafanya sio wazuri. Na inaweza kuwa pengine watoto wengine ni wa akili, anaweza kaona vitu ambao baba amefanya wala mama amefanya. Hata kama mtoto hakuona reaction yenu nyinyi wawili, lakini mtoto anaweza kuja kuuliza baadaye, mama, kile kitu baba amefanya naona hakikuwa kizuri, wala baba, kile kitu mama amefanya niliona hakikuwa kizuri. Lakini kama umeshaongea na mume wako, ushaongea na mke wako, hapo unaenda pia kwa mtoto unamwambia hapana, kile kitu baba amekuwa anasema wala mama alikuwa anasema, alikuwa anamaanisha njia fulani, ili mtoto asikuwe na ile picha mbaya juu ya mzazi mmoja, juu ya picha ya baba wala picha ya mama. Juu umeshampatia ufunuo kwa ajili ya vitu ambavyo ameviona mbele yake. Lakini kuna wengine wa mama vitu vinapitika hapo hapo, na kuna wengine wa baba, mke amemkosea wala mume amemkosea, hapo nakuta majibu yanaanza, oh wewe uko hivi, wewe uko hivi, yani matusi ambayo yanaanza kutoka kwenye kinywa chenu. Hayo sio mafunzo, hayo sio mbegu ya kupanda, hiyo sio mbegu nzuri ya kupanda mbele ya watoto. Pia na mtoto atakuwa na ile roho mbaya ndani yake, akisema huyu mtu mmoja ni mbaya, na akisema kwa kweli kama ni hivi sitaolewaka na Mwafrika wala sitaoaka Mwafrika, kwa ajili ya nini? Ya vitu ambao wanaviona, vitu vinapitika. Lakini kama mtoto anaona mna react different, ule mtoto pia atakuwa na picha fulani kuhusu wazazi wake, atakuwa na picha fulani na funzo fulani ya kupeleka hata mbele ya maisha yake. Sasa ni wewe na mimi kutumikia katika kazi ambayo Bwana ametuitia. Mungu ametupatia watoto tupate kuwa walimu wao, tupate kuwa msaada kwao, tupate kuwa washauri wao. So tusipokuwa washauri wao, Biblia inasema kwamba eti shetani ni kama vile nyota ya asubuhi ikiangaza lakini haiangazi. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba usipokuwa mshauri mbele ya watoto wako, hapo nje shetani ameshaangazia marafiki zao, watawapatia mashauri ambayo iko kinyume ya mapenzi ya Mungu. Nao wataona kwamba ni mashauri mema. Kama mambo ya dunia tunaona kweli ni ya kweli, lakini ukiandika katika maandiko, tukiyasoma katika Biblia, hayako vile. Ndio maana ndugu yangu, mama mtazamaji, baba mtazamaji, tupate kuwa msaada kwa watoto wetu, tupate kuwa ile nyota ya mbingu, nyota ya Mungu peke yake. Tusisubiri watoto wetu wapate kupata mwanga wa dunia, wasiende kupata ile mwanga ambayo ni ile nyota ambayo ni ya ibilisi ya asubuhi kupitia marafiki. Marafiki ataweza kuambia kwetu si wazazi wafanyagi hivi, wakifanya hivi tunafanya hivi, wakifanya hivi tunafanya hivi. Lakini wewe ukikuwa mfano mzuri, ile mbegu ambayo unapanda juu ya watoto wako, hata ile nyota inaangaza huko nje, nyota ya Yesu itakuwa imewatawala chini na juu. Pate kuwa mfano mbele ya watoto wako, mama mtazamaji. Basi tukiendelea tena tukisoma hapa sura ya 5, hiyo mstari wa pili sura ya 5 nasema kwamba na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii tunazungumza kwamba hapa kuna wengine wa mama ni wavivu na kuna wengine wa baba wanaweza kuwa pia ni wavivu. Lakini napenda kuambia kwamba baba na mama wako tofauti. Mungu ana maana lengo kwa nini amekupatia wewe mama maziwa, kumpatia baba maziwa. Ana lengo kwa nini amesema katika kitabu cha Mwanzo, asema wewe mwanamke, Kwa ajili ya kosa fulani utazaa kwa machungu, na wewe baba kwa ajili ya kosa fulani utakula kwa jasho, na mama atamtegemea mume. Lakini unakuta mama amebadilika, tunasema tunakuwa Europe. Sasa tunapokuwa Ulaya unakuta mambo mengi yanabadilika, lakini hayabadilika. Neno la Mungu ni ile ile, haijawahi badilika. Vitu vya kimungu havitawahi badilika, viko vile vile. Ni sisi wanadamu ndio tunabadilika, sio Mungu anabadilika, sio neno la Mungu linabadilika, ni mazingira, ni sisi wanadamu na ndio tunabadilisha pia mazingira. Unaweza kusema kwamba oh, tuko Ulaya, wote tunatumika, wote tunafanya hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, wote tunatumika, wote tunaenda shule, wote pia tuna watoto. Lakini napenda kuambia kwamba unapofika nyumbani, Biblia inasema utafunza watoto wako wa kike kwa wasafi, kukuwa nafanya kazi nyumbani, kuwatii waume zao. Sio mimi nasema, ni maandiko yanasema kuwatii waume zao. Na kutii haijamaanisha kukuwa mtumwa wa mtu, hapana. Kama gisi mimi na watu tunamtii Mungu, hatuko watumwa wa Mungu. Tunamtii Mungu ili mapenzi yake yatimilike juu ya maisha yetu. Tunamtii Mungu juu maisha yetu yapate kuwa mazuri katika chini ya jua. Unapomtii mume wako hayamaanishi unakuwa mtumwa wake. Lakini unapomtii, hiyo inakuwa fundisho pia watoto wako. Unapomtii inampatia hata ile valeur ya kufanya kitu fulani kenye hangekifanya. Lakini ukikuwa mbishi saa yote, baba na wewe njoo hapo sikule masahani. Sunaona tunatoka sio wote kwa masomo, tunatoka kwa kazi. Hayo ni mambo wa mama wanayafanya. Ile sio nzuri. Sio nzuri. Wababa wanasema kwamba ni kichwa cha nyumba. Na huyo baba huyo wanakuambia ni mfano wa Kristo. Baba ni mfano wa Kristo. Na wakina baba, kama mama umeolewa, unajua kisi wanaume wanakuaga wana kichwa nguvu. Wana kichwa kigumu kabisa. Ukimwambia, ukimkomandi njoo ufanye, hatafanya. Lakini ukienda kwa busara, hilo ndio mafundisho tunayataka. Unaenda kwa busara, kwa roho ya unyenyekevu. Unamwambia, unamuita hata majina unamuitaga. Usimuite tu yale majina kwenye chumba, hapana. Muite hata majina, mwambie Sheri, mpenzi, honey, sweetheart, please. Unaweza kukuja hapa jikoni nikuambie kitu fulani. Hiyo ni gisi ya kumkogota kusaidia kitu. Akifika pale anakuambia, Sheri, umenitia nini, kitu gani? Hapo ndio anamwambia, baba, unaweza kanisaidia, wala Sheri, unaweza kanisaidia kunikatia vitunguu, watoto wamesikia njaa. Hapo baba atakusaidia na bidii. Lakini ukianza kusema na wewe simama pale kwenye kitu, kwani umekala? Ona kama wote tumechoka, hapo umekosa busara, umekosa hekima. Hata shimama. Na kama atashimama, atashimama juu anaogopa pengine mna matatizo yenu, anaogopa divorce mbele. Anaogopa asifukuzwe nje. Anaogopa yani usimuitie hata polisi wala usimseme kwa rafiki zako. Anakuogopa. Lakini usifanye kitu juu mume wako akuogope. Fanya kitu juu ya upendo. Fanya kitu mume wako akifanya na upendo na roho ya amani. Aifanye na roho ya furaha na roho ya upendo. Kwa kuwa wale watoto ni wenu nyinyi wawili. Na ile chakula mnaenda kuyapiga ni yenu nyinyi wawili na familia yenu, sio ya mtu mmoja. So anapokuja pale, hiyo ni mafunzo ambayo tunafundisha pia watoto wetu. Hapa kwangu kuna kwa vijana wengi sana wanaokuja kutoka kanisani na watoto wetu wa nyumbani. Saa moja naonaka pastor anatoka kazini amekaa kwenye kiti. Kama ni muda wa kwenda kanisani na vijana wako wengi mnyumba, sina muda kumwambia baba aje kunisaidia. Wale vijana tunafanya kazi tunamaliza. Lakini kama tuna watoto tu nyumbani na muda wa kanisa unakaribia, ninaenda kumwambia kwa upole, hii ni vitu natumia kwangu, si unafiki. Ninamwambia Sheri, please, unaweza kukuja jikoni, kuna kitu napenda kukuambia. Juu pengine anaweza kuwa amekaa kwenye salon na mgeni mmoja wala na watoto walikuwa wanaangalia movie. Ninamwambia Sheri, tafadhali unaweza kukuja kidogo. Akifika pale namwambia unaweza kunisaidia unikatie kitunguu kwa haraka haraka juu muda wa kanisa unaenea. Juu nilikuwa naosha vyombo na nisha koroga uji, niko nakatakata hivi. Naona mkono, juu anasema mikono mbili inavunja chao, lakini umoja hauvunji chao. Hapo ananisaidia kabisa kwa roho moja na upendo na adabu. So mama, kwa mfunzi, kwa mwalimu kwa watoto wako, kwa mwalimu kwa watoto wanaokufuata, kwa mwalimu kwa vijana ambao wako wanakuja nyumbani kwako. Ukuwa mwalimu na kuwa mfano kwa wale watoto ambao wanafuata binti Zako na vijana wako, sio tu kwa mama, pia na kwa baba. Na baba, gisi gani unamwongelesha mke wako, mtoto wako pia wa kiume anaweza kakopi gisi unavyovifanya, lakini kwa lisitukanwe hapo nje. Anasema tunapofanya mabaya sisi ndio tunatukanisha jina la Mungu. Kitabu cha Warumi sura 2 mstari wa 14 anasema nyinyi ndio mnatukanisha jina langu hapo nje. Na maandiko hapo yanasema tunapofanya hayo yote kwa mazuri, jina la Bwana halitatukanwa hapo nje. So ufanye jinsi yote iwezekanavyo. Neno la Mungu ni uzima na ni taa ya maisha yetu. Neno la Mungu lipate kuwa taa ya ndoa yako. Neno la Mungu lipate kuwa taa ya familia yako. Neno la Mungu lipate kuwa taa ya vijana wako, ili vijana wako wachukue mahali umechokea, wachukue mahali kwenye umeachia, wakisema kwa kweli mama ametufunzaga, mama ametusaidizaga. Kwa kuwa siku ya leo unaona watoto wanaenda shule, wanafunzwa mambo mengi. Usipowafunza itakuwa vigumu sana. Hiyo itakuwa ni topic ambayo tutakamata next time ya kuhusu jinsi gani tunapaswa kuwa nafundisha vijana wetu wasiende fundishwa na walimu hapo nje, kwa kuhusu mambo ya maprevention, watoto wanapenda kutembea na vijana, vitu gani? Hayo yote ni mafunzo tutaenda kuongelea baadaye. Ni wewe mama una funguo ya kumsaidia binti yako kabla dunia haijamsaidia. Wewe mama na baba unafungua kusaidia vijana wetu kabla dunia haijawasaidia. Tuamke ngali mapema. Biblia inasema mtumikie Mungu ngali na nguvu zako. Usije ukaamka unakuwa yani hauwezi tena kusoma, hauwezi tena kufanya kitu fulani, lakini amka bado ungali na nguvu, na jina la Bwana halitatukanwa hapo nje. Watasema kweli wale watu wanamuogopa Mungu, watasema hawa watu kweli ni wacha Mungu. Lakini pia kumbuka, matendo yako mabaya yatatukanisha jina la Yesu. Na Biblia inasema kwamba ole wake yule anayefanya yule mtoto mdogo aanguke. Huyo mtu atatiwa jiwe kwenye shingo na kutupwa kwenye bahari la moto. Ninakuombea usikuwe yule mtu ambaye utaenda kutiwa jiwe shingoni na kutupwa kwenye ziwa la moto. Lakini nakuambia jioni ya leo upate kwa yule mtu ambaye anafungua na msaada kwa wale watu ambao wanatufuata nyuma. Ukuwa msaada kwa wabinti zako na binti wa binti ya binti zako, binti wa majirani zako, binti wanao ndani ya kanisa, na kila kijana upate kwa msaada. Itatokana na matendo yako. Haya, Bwana akubariki na uendelee kusoma haya maandiko, na Bwana atakuzidishia na atakupatia hekima jinsi gani ya kufundisha vijana wetu na jinsi gani ya kuwasaidia ili wapate kuwa mfano pia katika nyumba zao na watoto wao miaka ambayo inakuja hapo mbele. Kumbe Bwana Yesu akubariki, na naamini hii neno imekuwa baraka kwako na baraka pia kwangu. Bwana Yesu asifiwe na jina lake litukuzwe milele. Shalom.
Usiende mbali, msaada uko karibu nawe. Usiende mbali mama, msaada uko moyoni mwako. Mwambie Yesu shida zako, mwambie Baba shida zako. Anajua, anajua, Ubarikie, kujibu mahitaji. Hakuna kinachomshinda yeye, vyote anajua. Mungu wetu anajua, vyote anajua. Yeye aliumba jua na vya chini ya jua, vyote anajua, vyote anajua.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.